Sasa wananchi, nataka niwaambie, kwa kuwa nishachukua hatua wakati ule ule, wale wote ambao walifanya mambo ya hovyo tulishachukua hatua. Na leo nimekuta milango imara bora kabisa pale hospitali na ina hadhi ya hospitali ya wilaya. Nimewaagiza kwenye kikao kidogo pale na wakuu wa idara kwamba tabia hii isirudiwe tena, na nimewaagiza kila mwenye dhamana ya kusimamia shughuli yoyote ndani ya serikali na hasa wakuu wa idara. Mkuu wa idara ya elimu anapaswa kusimamia miradi ya elimu. Mkuu wa idara ya afya anapaswa kusimamia miradi ya afya. Hivyo hivyo kwenye maji, kilimo, barabara, umeme na maeneo yote. Kila mmoja lazima asimamie na ajiridhishe kwa mambo yanakwenda vizuri. Pamoja na maelekezo hayo, nimemwelekeza mkuu wa wilaya, na hii ni pamoja na wakuu wa wilaya wengine, wasimamie miradi inayotekelezwa ndani ya halmashauri zao na wilaya zao, kwa sababu ziko wilaya zina halmashauri zaidi ya moja. Ni jukumu la mkuu wa wilaya kusimamia halmashauri zote mbili au tatu, kwamba miradi yake lazima itembelewe kila siku. Mkuu wa wilaya hana nafasi ya kulala. Huu ni wakati wa kazi, na rais wetu amesema kazi ziendelee, kwa lazima mkuu wa wilaya aendelee kufanya kazi. Kumejitokeza hapa mjadala kwenye jamii. Kila kiongozi mkuu anapokwenda kutembelea anabaini madude huko. Rais anakwenda kugundua madude huko, makamu wa rais anagundua madude huko, waziri mkuu anagundua madude huko, wakati viongozi wako kwenye eneo lile lile wanaitembelea miradi, hayo madude wanayaona, hawachukui hatua. Hili si jambo jema kwenye utumishi wetu wa serikali. Kwa hiyo nimewasisitiza wakuu wa wilaya wote kwenye halmashauri zao wawasimamie wasimamizi wa miradi wakiwa wakuu wa idara kwenye halmashauri zao. Kila mkuu wa idara na mradi wake lazima uwe na ubora na wananchi waone ubora wake. Na nilipokuwa nawaagiza haya, kwa bahati nzuri nilikuwa na mwenyekiti wa CCM mkoa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya hii. Chama cha Mapinduzi ndicho ndio kimeunda serikali hii. Sisi waajiriwa ndani ya serikali tumeajiriwa na Chama cha Mapinduzi na tunalipwa mshahara na Chama cha Mapinduzi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ndiye anayetoa fedha kuja kujenga mradi kwa wananchi. Na hayo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwenye kitabu kinachoitwa Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambayo sisi serikali tumekabidhiwa tutekeleze yale ambayo chama kimetaka. Mimi nimewaambia wazi watumishi wa umma, kwanza sitakubaliana na mtu yoyote atakayesababisha kiongozi wa nchi au rais wangu alalamikiwe. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kushughulika na yeye kabla lawama hazijamfika Mheshimiwa Rais. Kwa nini nimelisema hili kwamba sitakubaliana na mtumishi yoyote atakayesababisha lawama kwa mkuu wangu wa nchi au mkuu wetu wa nchi? Kwa sababu ametoa maelekezo mazuri sana rais wetu ya nini kifanyike kwa kila eneo, kwenye elimu, afya, kilimo na maeneo mengine yote. Na ametoa fedha kwenye maeneo hayo ili kujenga miradi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Na fedha imefika kila halmashauri nchini. Sasa fedha umepewa mkuu wa idara, simamia mradi, mradi hauendi. Hatuna sababu ya kukuvumilia wewe tukisubiri lawama zirudi kwa mkuu wa nchi. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuhakikisha kuwa mkuu wa nchi halaumiwi, na kabla hajalaumiwa tutashughulika na anayesababisha lawama. Lakini pia kwa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa uko hapa, neki wetu wa mkoa yuko hapa, mwenyekiti wa wilaya wa chama na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya hii mko hapa. Mmetukabidhi serikali ilani tuitekeleze.
ili tuje kuitetea mwaka 2025 wakati Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan atakapokuja hapa kuleta mrejesho na kuomba ridhaa mpya. Nataka niwaambie, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kutetea Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba ilani ile inatekelezwa na serikali. Popote nitakapopita palipoelekezwa na Chama cha Mapinduzi mradi huu ujengwe na pesa imeletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutekeleza mradi huo, alafu mradi hautekelezwi, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kucheza na huyo ambaye atasababisha ilani hii kutotekelezwa. CCM oye! Na kwa maana hiyo, watumishi wenzangu wa serikali, kila mmoja azingatie majukumu yake, na kila aliyepewa dhamana kusimamia asimamie kwa weledi mkubwa na uaminifu mkubwa eneo hilo, na tuone miradi kishamiri yenye ubora itakayodumu kwa muda mrefu. Hili ilikuwa lazima tuelezane tena, wakuu wa idara. Nilikaa na nyie mwezi wa 11, niliwaambia msimamo wa serikali katika kusimamia miradi ya maendeleo, katika kudhibiti matumizi ya fedha serikali ili yalete manufaa kwa wananchi. Na wananchi mko hapa, nataka niwaambie wananchi, endeleeni kuwa na imani na serikali yenu. Nataka niwaambie wananchi, endeleeni kuwa na imani na mkuu wa serikali ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba ni rais imara na rais aliyetoa maelekezo kwa ajili yenu. Nataka niwaambie wananchi, muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi na ilani yake, ilani bora yenye uweledi ambayo imetoa maelekezo na pesa inakuja kwa ajili ya kutekeleza ilani hiyo. Tutakachofanya sasa ni kuhakikisha kuwa tunasimamiana. Nimewaagiza pia wakuu wa idara, isemeeni hii miradi tunayoijenga. Wilaya ya Namtumbo leo tuna vituo vitano vya afya. Kuna wanamtumbo wengine hawajui kituo kingine kiko wapi. Lakini jukumu letu sisi watumishi tunaoshughulikia miradi hii tuwaambie wananchi kwamba kwenye wilaya hii katika miezi mitatu hii tumefanya 1, 2, 3, 4, ili kila mwanamtumbo ajue kwamba wilaya ya Namtumbo tuna vituo vya afya vitano, tuna hospitali ya wilaya, zahanati sijui 10 na ngapi, na wapi umeme umekwenda, wapi tumepata kitu gani. Hilo ni jukumu la sisi wakuu wa idara, na hatuna shida kuisemea miradi. Tuna vyombo vya habari hivi vyote hivi na redio za nyumbani nyumbani zipo, kina Jogoo FM, wakina Selu FM. Nenda mkuu wa idara kwenye redio, nenda kwenye television, waambie wanamtumbo kwamba katika wilaya yetu katika kipindi yote imekamilika au imefikia asilimia kadhaa, ili wanamtumbo wajue nini serikali yao inafanya.